Sawa, oh, mi naitwa Petero Msanii na nimeita ex wangu hapa leo tuone kama tunaweza rudiana.
Mimi naitwa Betty Kawira. Ex wangu ameniita hapa. Tuliachana miezi 8 iliyopita, sijui anataka kuniambia nini, lakini nitamsikiza.
Ni aje Kawira?
Ni unaona?
Haya. Si hata uitikie salamu.
Sawa, niko poa, unataka nini? Umeniitia nini huku?
Sawa, okay. Sasa nilikuwa nimekuita hapa.
Ungenipeleka kwa hoteli?
Okay, I'm sorry kwanza. So nilikuwa nimekuita hapa nione kama tunaweza work things out. Najua ni mimi nili end the relationship, but nilikuwa nakuita nione kama tunaweza work things out.
Haiwezi.
Sasa kwa nini?
Haiwezi.
Sasa kwa nini? Mbona si mimi nilikuwa nakupea kila kitu ulikuwa unataka.
Nini? Ulikuwa unanipea nini?
Kila kitu ulikuwa unataka.
Nini? Ulikuwa unanipea nini wewe? Hakuna kitu ulikuwa unaoffer kwa hiyo relationship.
Kawira, tusifike huko. Si mimi I was giving you everything ulikuwa unataka.
Wewe hatuwezi rudiana na wewe.
Kwa nini?
Wewe ni player.
Sasa Kawira, mimi nishai kuplay na nani?
Wao wasichana wako.
Wagani?
Si hao wasichana wako. Kwanza wewe msichana mweusi mwenye ananga kitu huku nyuma.
Ai, sio msichana ako na at least ako na hips but kusema kweli vibaya.
Oh, unasikia venye unaanza kumcompliment mbele yangu.
Okay, I'm sorry but si ako na boy.
Hujaiacha ofisi. Nilisikia story za huyo boy.
Ako na nini? Si ako na boy?
Nilisikia ni gay.
Ai, uongo, uko na evidence gani wewe ni gay?
Si kila mtu anasema hivyo.
Hapana, ni kila mtu but ako na boy.
Wewe achana hata na huyo demu, na yule demu mwingine Mkikuyu mrefu.
Sasa si huyo alikuwa tu best yangu hata before tupatane.
Beshte kitu gani? Beshte nilisoma text zenu.
Sasa yaani ulikuwa unashika simu yangu.
Si ndio kwani?
Sasa tulikuwa tunasema nini?
Si mlikuwa mna encourageana hapo hivyo?
Kuhusu nini? Si alikuwa best yangu.
Kwa hiyo. Mimi wewe huwezi, hatuwezi rudiana. You are very mature.
Sasa immaturity imetoka wapi?
You are very mature. You are very mature sana.
Sinakumbuka tulipatana church.
Wewe ni player, wewe ni mature. What did you offer in this relationship?
Ati si tulipatana, unakumbuka ukiwa church ukiimba praise and worship, mimi niko ICT nikiproject nini maneno hapo watu wanaimba.
Sawa, hiyo ilikuwanga hiyo time, ulikuwanga mzuri hiyo time, lakini all of a sudden ukaenda ukaingia drama, ukaingia set book, ukaanza kuenda na wasichana huko drama.
Sasa si drama ilikuwa talent yangu. Si nilikuwa nakuza talent.
Talent ulikuwa unaikuza na uliikuza vizuri uko na wasichana wengine.
Sasa wasichana ni members wa drama, tulikuwa tu tuna act na wao, hakuna kitu kingine.
Nani anajua hiyo story? Na watu huku unaniambia ukienda huko drama.
Story gani? Si ulikuwa unajua daily rehearsals zinatoka 7 to 9, after 9 by 9 10 nilikuwa nakuja kwako daily.
Oh, after umemalizana na hao wasichana wengine.
Sasa rehearsals tulikuwa na rehearsal kuna kila mtu. Eh? Wewe niambie by the way, wewe niambie, uko na harusi mwezi wa 8 ama huna by the way?
Hiyo ni story yako inakuhusu. Ulisikia wapi? Nani alikwambia?
Si niliambia watu wanasema uko na harusi hapo.
Ndio nimekuambia unakuwa very mature.
Si maturity.
Unakuwa very mature sana.
Si maturity.
Unaenda unasikiza stories za watu huko, alafu unakuja hapo unaanza kuniambia.
Okay, wewe niambie uko na harusi ama huna?
Hiyo ni shughuli yako ama hiyo ndio kitu imetuleta hapa.
Hatukuna vitu tunaweza achana 8 months alafu next month but one uko na harusi.
Nani alikwambia?
Si watu kila mtu anasema uko na harusi.
Ndio maana yake nimekwambia unakuwa very mature.
Si maturity imetokea wapi?
You are very mature.
Si.
Unakuwa hata tuko kwa relationship ulikuwa unaenda unasikiza stories za watu alafu hauniambii unaanza kureact na zenyewe.
Sasa nikuulize, okay, wewe niambie uko na harusi ama hauna?
Ndio imetuleta hapa.
Mimi inanihusu juu tulikuwa tuna date, hatuwezi kosana for 8 months alafu uko na harusi next month aje.
Hebu ongelelea kitu yenye imetuleta hapa. Sawa, nilipata engineer basi.
Sasa si pia mimi am an engineering student. Si ulikuwa unaniambia unapenda ma engineer ndo manake hata ex wako si alikuwa engineer. Me am an engineering student, eh?
Sawa, nilikuwa napenda watu wanafanya engineering, sasa nishapata engineer basi.
But I'm graduating na graduate hii mwaka. Ni corona hata ningekuwa nishapata kazi huko kwa airport.
Sawa, mimi siwezi achana na boy mwenye ako na pesa nikukujia.
Basi pia mimi nitapata do.
Lini? Lini?
Soon nishapata kazi huko kwa airport.
Hapana.
Okay.
Hata acha nikuulize swali lingine.
Okay, niulize.
Hizo vitu zako za usanii sijui talent nini, ulikuwa unaniletea nini kutoka na zenyewe?
Si nikia set books nilikuwa nalipodo na kuja na kununulia mavitu, nimekununulia madress, nimekununulia viatu kwa birthday zako.
Nini? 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 Eti dress nini? Wewe kwenda huko wewe. Kitu ulikuwa unaniletea kwa huko ukitoka huko kwa hizo mashow zako ni mayai mbili za boilo na shinda ni kinyambo kila usiku.
Unajua, okay. Ani huwezi appreciate. Unajua venye unazunguka hiyo stage kutoka 7 to 7 jioni. But I need that money nilikuwa na kutreat.
Suwache basi. Mani gani? Mani ya kununua mayai mbili.
But at least nilikuwa nakununulia kitu, nilikuwa nakimbia hapo stage.
Unaletea demu yako aje mayai mbili?
Hebu imagine from 7 to 7 nikuletee kitu man.
Alafu hata acha hiyo. Naona hiyo story yenu hapo ya kitu suri, sijui kitu what, you always place them above me.
Hao ni mabeste zangu. But nasoma na wao.
Una prioritize mbele yangu.
Na ni maboys nasoma na wao na wao ni maboys wangu, nikiwa na shida naenda kwao.
Wewe unipendi, wewe unipendi wewe.
Sasa kwa nini they are my friends, hao ni maboys wangu.
Haunipendi, nishakwambia.
Okay, sawa, acha mimi nikuulize swali. Tuache tu story mingi juu utaniboa hapa. Wewe niambie kitu simple. Utanirudia ama unirudii?
Nyanyangu aliniambia nisioe Mkamba.
Sasa si nyanyako alikufa?
Si alikufa lakini aliniambia nisioe Mkamba, nataka nilaaniwe.
Sasa ashakufa na au ni watu wa 20th century. Kwani Wakamba kuna shida gani?
Nasikia mimi siwezi olewa na Mkamba tu, hiyo ndio kitu iko.
Sasa huwezi olewa na aje? Si mimi si niko hapa, si tumedate.
Kwanza tukiingia kwa hii relationship ulikuwa unanidanganya unakuanga na pesa. Na unanga kitu.
Sasa for real, hata kama si watu hakuna mtu anakuanga na do, tunafanya kutafuta.
Wapi? So ulikuwa unanionyesha Mago TV na Media TV za majirani, ananiambia ni zako.
Si mimi nilikuwa na wewe, tuachane na hizo story. Wewe niambie, okay, unanipenda ama unipendi?
Siwezi jibu hiyo swali mimi.
Okay, kama huwezi jibu hiyo swali na kama hauna out moja moja hivi ya love kwa mwili yako ni slap.
Mbona unataka nikuue?
Hapa kama haunipendi kabisa, hauna any out of love kwa mwili ni slap.
Mimi nitakuua wewe. Mimi nitakuua. Nitakuua.
Okay, unaona unashindwa kunipiga.
Nitakuua. Mimi nitakuua.
Nilijua tu unanipenda. Kama hauna any out of love kwa mwili yako ni slap.